Haya ni mashuti ya Amplifier kwenye kiwanja, kwenye pitch ya Clouds FM. Asante kwa kujikuta hapa. Millard Ayo ndo huyu mimi, na mpiga mashuti pia mwingine ni Vido Vidonga, Vido Vidox.
Yes.
Alright, basi tukae kama watu kwenye page number 1.
Page 1.
Page 1.
Kutokea India, producer Bacteria ambaye tulizungumza habari yake hapa siku kadhaa huko nyuma, wiki iliyopita alifanikiwa kwenda India kwa ajili ya matibabu.
Mhm. Yeah. Mm.
So, kwa yule ambaye anasikiliza kwa mara ya kwanza, producer Bacteria ni miongoni mwa maproducer ambao wamefanya muziki wa Kibongo Flava akishirikiana na wasanii wakubwa kama kina Joh Makini na wengine wengi ambao alikuwa anawaproducia muziki hapa hapa Dar es Salaam.
Eh. Uh-huh.
Baadaye maisha yalivyokuwa so mazuri sana, akaona ajaribu kwenda kurudi nyumbani Tanga, ambapo Tanga pia akawa na studio yake na akawa anafanya kazi na wasanii wa pale Tanga.
Mhm. Mhm.
Kwenye moja ya siku akiwa anatoka kwenye shughuli zake saa 6 usiku anarudi nyumbani, akavamiwa na vibaka ambao walimchoma visu, na katika kumchoma vile visu akamchoma sehemu mbaya, kwa hiyo akaugua kwa kupooza sehemu ya mwili wake.
Mm.
Kwa hiyo imebidi akawa amelala chini miaka 2.
I say.
Hilo swala lake likaja kuibuliwa na producer S2Kizzy, akiwa ni miongoni mwa watu ambao walifanya nao kazi kabla S2Kizzy kuwa mkubwa hivi ambavyo kwenye career yupo.
Mm. Yeah.
So akalileta kulileta, Diamond Platnumz akajitolea kutoa fedha kwa ajili ya matibabu yake.
Mhm.
Na baada ya pale tukaja tukatoa update kuhusiana na ile swala, na wakasema atasafiri, na kweli amesafiri, yuko India.
Yeah.
Je, ameanza matibabu ama nini kinaendelea? Leo kwenye Amplifier tumezungumza naye.
Kaka, nashukuru Mungu sijambo, japokuwa nilikuwa nina kijihomahoma, lakini sasa hivi naendelea vizuri sasa.
Ndio. Okay, safi. Matibabu umeshaanza ama nini kinaendelea huko?
Matibabu bado sijaanza rasmi, lakini tumeshachukua vipimo, hivyo ilitakiwa leo nionane na daktari kulingana na hali yangu. Leo waliniambia nifike kwa sababu nilipewa dawa za hii hali ninayojisikia kama kijihoma hivi. Kwa hiyo leo nimeshindwa kwenda kule hospitalini, lakini kesho vipi mapema nitaelekea kule hospitali mida ya saa 4 asubuhi, na nitawasikiliza nijue nini kinafuata.
Okay, na walikwambia wakianza matibabu yatachukua muda gani?
Ni siku 45 mpaka 40 kwa ajili ya make sure ya.
Okay, na operation ambao watakufanyia labda itakuwa ni ya muda gani?
Bado sija decide kwamba ni operation au ni nini, kwa sababu sijaambiwa chochote.
Oh, ilikuwa ni vipimo kwanza.
Kwa sababu hiyo tumefanya tu vipimo. Kesho tukienda watatufanyia ni watafungua vipimo, watavisoma ma specialist, then watatuambia sitakiwa tufanye nini. Pole kwa sauti yangu kidogo kama hivi imeliwa kulingana na kifua kinanikaba.
Oh, pole sana, pole sana.
Yeah, yeah.
Sawa. Na kwa hizo siku ambazo wamesema utakaa kwa matibabu, unaona kabisa ni ziko ndani ya uwezo wako kama ambavyo mlipanga mwanzoni ama zimeongezeka?
Siku hizi zilikuwa ni zile zile siku 45 kama za mwanzo, hazijaongezeka siku, sema tu kwa sababu naona tunataka tiba kaka, sisi tunafuata tu kile ambacho wanatuambia kulingana tu tunataka uzima.
Okay. Sawa sawa. Labda tuliona wakati unaondoka Tanzania watu walikuwa wanafahamu kuna fedha tayari ilikuwa imetolewa na ingetosha. Ila pia kuna wengine wakasema kuna grupu limeanzishwa, watu hapo kule wanachangisha. Una taarifa kuhusiana na hilo grupu na lilikuwa labda kwa makubaliano lipi?
Yani grupu lile nadhani lilianzishwa kwa sababu ya kufanya donation badala ya kuwa tayari nilipokea kiasi cha fedha kutoka kwa brother Simba na S2Kizzy. Nadhani wao waliona kama wasanii wengine ambao walikuwa wanafanya nao kazi wakati niko Dar, wameamua wao kunifanyia rambirambi nyingine in case of emergency yote imetokea, sababu tulivyopiga mahesabu baadaye kuhusiana na gharama za matibabu na kila kitu, tukagundua naweza nikabakiwa na kiasi kidogo sana cha fedha. Sasa ukizingatia niko ugenini na inawezekana kupatikana emergency, kwa wao wakaamua kulianzisha hilo group kwa ajili ya kukava endapo itatokea emergency. Lakini nashukuru kile kiasi nilichopewa nimeweza kufika mpaka India mpaka sasa hivi, na pia nishawaona madaktari, nishalipia vipimo tumefanya pia. Kwa hiyo nawasubiria kesho wakanipe mtazamo wao juu ya swala hili ili niweze pia kulipia na vitu vya matibabu, vitu vingine hivyo ni kutoka kwa ndugu zangu wenyewe wameamua pia support kwa namna yao na kuendelea kuchangisha. Lakini pia huku challenge nyingine ambayo kidogo ilikuwa inakula sana fedha ni usafiri na pamoja na vyakula. Kwa hiyo hizo ndio emergency ambazo zinajitokeza kwa sana kwa sasa hivi, kwa sababu unaona kuna hospitali ambazo tulitakiwa tuende tuwaone ma specialist wale ambao ndio wenyewe ni wako top, ziko mbali, unaweza ukasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwenda kuangalia hao ma specialist.
Okay.
Kutumia nauli labda 1,000 ya 1,000 rudia kwenda kurudi.
Oh, pole sana.
1,000 rudia kwenda kurudi ni kipande kidogo, sio karibu, ni kipande kidogo. Kwa hiyo hapa kuna hospitali ya karibu ambayo tulifanyaga vipimo, lakini tukasuggest tukutane na hao ma specialist ambao ndo tulitakiwa tuende tukutane nao. Kwa hiyo ndo walishatumiwa zile taarifa za vipimo, kwa hiyo kesho tutaenda kukutana nao, watatupatia maelekezo. Kwa hiyo hizo challenge zinatokea ni nauli pamoja na misosi, na pia tumedecide pia kesho tukitoka tutaangalia namna gani ya kununua vitu ambavyo vitatufaa tuweze kufanya mahitaji yetu wenyewe tukiwa hapa hapa kwenye mara tufikia hapa.
Okay, na nani mwingine ambaye anakusaidia? Ulisafiri na nani ambaye ndio yuko anakusaidia?
Nilisafiri na ndugu yangu mmoja anaitwa Bakari, ndo amekuwa msimamizi wangu kwa kunisaidia kuninyanyua kuweka kwenye wheelchair na vitu vyote ya.
Yeah. Okay. Sawa, na zile hizo fedha ambazo zinachangishwa kwenye group tayari wameshaanza kukupatia au bado?
Na nakumbuka nilipewa kama 500,000 hiyo 500,000 kutoka kwa jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Abdul, ndo alinitumiaga hiyo pesa, lakini sijapokea tena pesa nyingine yoyote.
Na bado wanaendelea kuchangisha au bado? Okay. Na wamekuambia
Sasa hivi sioni kama kuna mchango wote unaendelea.
kama ulivyomsikia Bakteria akiongea vizuri kutoka kule India kuhusiana na hilo. Miongoni mwa changamoto umesikia ameelezea ni swala tu la umbali, walitegemea watapata matibabu na kila kitu kwenye hospitali moja, lakini madaktari wale wakawashauri ya kwamba kuna maspecialist pia wapo, japo wenyewe wako mbali kidogo.
Yeah. Mhm.
So ile kumove tena kwenda mbali sehemu nyingine ndo sehemu emergency ndogo ndogo ambazo zimetokea. Lakini ambacho nimekipenda, maproducer wengine hapa mjini Dar es Salaam wote wa studio kubwa walijiorganize wakaanzisha group kwa ajili ya kumwekea michango kule.
Yeah.
Kwa wakampa sehemu ya fedha kidogo kama sehemu ya kumsaidia kwenye emergency.
Okay. Okay.
Zile nyingine zilikuwa tayari zina cover usafiri na matibabu, kwa hiyo lakini wakawa wanasema inaweza ikatokea emergency na yeye hana kazi kwa sasa hivi na ndo alikuwa tegemezi kwenye familia yake.
Mm.
So akampatia hicho kidogo kwa ajili ya hizo emergency ambazo zimekuwa zinatokea pia.
Okay.
Yeah, Mwenyezi Mungu amsaidie akae sawa bana.
Okay.
Yeah.
I say safi sana. Hiyo wamefanya vizuri sana kumsaidia, lakini pia ni good news kwa sababu unajua wengi walikuwa wanatamani kuona kama anaenda India kweli anasaidiwa eh?
Yeah.
Eh bana.
Na finally ameenda. So hapa anasubiri hiyo ya mwisho tu madaktari watakachomwambia, kwa sababu ameshafanya vipimo na alikuwa amepata shida ya kuugua tena kama mwenyewe alivyohadithia.
Sawa. Yeah.
So anasubiria aanze kujua itakuwa ni staili gani matibabu yake.
Okay.
Na sisi hatutaacha kuileta update watu wajue imefikia wapi na kama atapona kabisa kama alivyoahidiwa kusimama tena, ambalo litakuwa ni jambo zuri
Yeah. Eh bana, ndo la kumwombea hilo.
kabisa.
Yeah, all the best bana Bacteria.
Kabisa.
Sawa, hiyo ni official countdown ya Amplifier, pepa la kwanza na Vido Vidox. Jiandae kwa ajili ya page namba 2, 3 na 4.
Yes.
Hapa ni Clouds FM kuanzia area D mpaka Nkuhungwa ni 104.4 Clouds FM. Dodoma.